Kwa kuniponya.
Amekuponya.
Zaidi nimeteseka na maradhi ya nguvu za giza miaka 38.
Miaka 38.
Miaka 38 ambayo imesababisha mpaka kupoteza kazi yangu mimi.
Aha. Kazi.
Kazi mimi nilikuwa ni askari jeshi, ndiyo, jeshi la kujenga taifa, na
Ulikuwa askari. Ukapoteza kazi kwa sababu ya magonjwa.
ndiyo nilikuwa hapa JKT Mgulani na nilikuwa na cheo cha koplo.
Ndio. Ndio.
Baada ya kupata cheo cha usajenti, kwa sababu nimefanya miaka 12, basi hicho cheo kwa kweli sikuweza kulia hata pesa yake.
Ndio. Ndio.
Yakaanza maradhi, nimeugua sana sana, na hatimaye nikarudi nyumbani.
Aha.
Kurudi nyumbani, basi tumehangaika hospitali, wakinipeleka ugonjwa hauponekani, wananifanyia check up mwili wote, ugonjwa hauonekani.
Aha. Aha.
Hatimaye ikabidi kuangukia kwa waganga wa kienyeji.
Ndio.
Kwa kweli waganga wa kienyeji, Mwenyezi Mungu awadhibu.
Waganga wa kienyeji.
Ndiyo, kwa sababu waganga wa kienyeji tulivyofika, wengine wakaniambia kwamba mimi nasumbuliwa na mizimu, mizimu ya upande wa baba na mama ambayo ina uganga.
Ina uganga.
Ndiyo. Basi mimi kuambiwa swala hilo, mimi nikawa nimekataa, kwa sababu nilikuwa ni mtu mwenye dini sana tu.
Ukakataa.
Nikakataa. Nilipokataa basi nikawa nimezimishwa karibuni wiki 2.
Unazimishwa.
Ndiyo, hamna kujitambua. Ninaporudisha fahamu, mwishowe ndugu akasema kwamba bwana kubali, kwa sababu unaweza uwe mganga utakufa.
Uwe mganga.
Basi kwa sababu mimi nilikuwa nahitaji kwamba nipone, la pili nizae, kwa sababu ndio nilikuwa nahitaji mtoto, mpaka sasa hivi sina mtoto.
Ulikuwa unahitaji mtoto. Aha.
Basi nikawa nimekubali nilipopewa ule uganga, lakini nikaendelea kuugua.
Bado kaendelea kuumwa.
Nikaendelea kuumwa, mtoto sipati. Unaona? Basi nimehangaika sana. Kurudi kwa waganga anasema bado ongeza, kuna mizimu mingine inakusumbua, lete mbuzi.
Uongeze
Mtume, nimepoteza, wamekula mbuzi 15,
mbuzi 15.
kuku 38,
Umejihesabu.
ndiyo, baskeli 2,
Unalipa kwa waganga mpaka baskeli.
ndiyo, magunia mpunga 8,
Aha.
mahindi gunia 5,
Aha.
pesa zaidi ya milioni 3
Kwa waganga.
kwa waganga. Lakini ugonjwa uko pale pale.
Ndio.
Sina cha mtoto, sina cha kazi. Basi kusema kweli, pressure ikawa imenikumba baada ya kuwa na mawazo mengi. Kazi ambayo nilikuwa nayo nzuri sina, watoto sina, maisha sina, mali sina, nyumba sina. Kwa kweli mtume, nikawa nimeugua sana pressure. Bado pale pale nikapata maumivu ya kuugua mifupa, mifupa yote ilikuwa inaniuma, tumbo linauma sana.
Na madawa kienyeji, na madawa uganga unayo.
Ninayo, sitibu sasa, sitaki kwa sababu nilichokuwa nakitaka sipati. Unaona, nikawa nimevimba mwili, miguu hii ikajaa, nashindwa hata kutembea vizuri. Unaona, akili ikawa kama nimechanganyikiwa.
Nini kimetokea sasa kwa ufupi?
Sasa kusema kweli, kuna siku moja binti moja anaitwa Chiku, naye anasumbuliwa na uzazi. Sasa akaniambia hivi, Bijetu, kwa sababu naitwa Bijetu kwa sababu ya watoto wa ndugu zangu. Bijetu, mbona unahangaika sana ndugu yangu? Njoo ungamanisha hapa na kwenye TV channel ya mtume mmoja yuko Dar es Salaam anaitwa Mwamposa, anaweza kukusaidia.
Kwenye TV.
Nikasema kweli eh. Nikaingia kwenye TV, yeye ndo ana TV, mimi sina kitu.
Aha.
Basi kuingia hivi nilivyokuona mtume, nikakusikiliza mafundisho yako yakaniingia sana sana, imani pale pale ikanipanda juu.
Imani ikainuka.
Ndiyo nikasema kwamba, nikaanza kuongea na wewe kwenye TV.
Ukaanza kuongea na mimi kwenye TV.
Nasema wewe Mwamposa ulikuwa wapi wewe baba wewe?
Unaongea na mimi nikiwa kwenye TV.
Ndiyo.
Ulikuwa wapi? Mimi mpaka nimeteseka kiasi hiki, mali zote zimekwisha, mpaka uko wapi wewe baba?
Mpaka nimeachi, mpaka kazi imekwisha.
Mimi mpaka nimeshindwa kukutambua. Ningekufahamu muda mrefu, nadhani matatizo yangu yote yangekuwa yamekwisha. Pale pale nikasema kuanzia leo, wewe shetani unayening'ang'ania na kukataa kwa jina la Yesu.
Amen. Ndio.
Nikamuomba yule binti, naomba nipatie maji. Pale hatuna bomba, kulikuwa hakuna bomba ya kawaida ya kuna kisima. Basi yule binti akainuka akachota kisima kwa geleni.
Akachota.
Nikamwambia naomba nijazie ndoo moja.
Ndoo.
Ndoo moja. Sasa hivi natangaza vita dhidi ya mizimu na uganga, kwa sababu yamenitesa sana.
Aha.
Akaniletea nikaweka kwenye TV, ulipoinuka kubariki ukayabariki yale maji. Yule binti akachukua mafuta akanipatia, tukaweka kwenye TV. Baada ya kuweka kwenye TV ukaomba ukabariki, ulivyomaliza mtume, mimi nikaanza kutumia sasa, nikaanzisha dozi ya maji asubuhi, mchana na jioni, na mafuta na kunywa chupa moja.
Ya maji. Ulikuwa unatumia mafuta unakunywa baada ya kupaka.
Na kunywa na kupaka asubuhi, mchana naoga maji na kupaka mafuta na kunywa, na jioni hivyo hivyo. Ndani mwangu nikaeneza maji yote ya upako. Kila siku najiungamanisha kwa familia na kinga ndoo. Kwenye mtungi wa maji ya kunywa naweka maji ya upako. Maji ya kuoga, maji ya upako. Iwe ya nini maji, mtu akifika kuomba maji kwangu anakunywa maji ya upako.
Hata anayeomba maji
Hata leo nina maji.
kwenye nyumba zenu watakunywa maji ya upako yote, hata anayeomba maji.
In your house, they'll eat anointing water.
Kama amekuja na la kwake atakutana na la Mungu.
If he came with his own thing.
Mtume, nimeendelea hivyo kidogo, yule binti akaniaga, mimi naenda Dar es Salaam kwa Mwamposa. Mtume, mimi niliumia sana mpaka nidondosha machozi.
Kwa nini?
Pesa sina. Nikasema ningekuwa na pesa ungeniendezea mafuta ya upako pamoja na maji. Aniletea chupa mbili za mafuta pamoja na maji. Akasema sawa. Alipokuja akanunua mafuta na maji akaleta. Siku alipofika nikafurahi, nikaruka, nikasema leo hii napona kwa jina la Yesu.
Amen.
Alipoyafikisha yale mafuta nikasema sasa haya mafuta kwa sababu ndio mafuta originali. Nikakusanya baadhi vitu vya uganga, nikamwagia mafuta, nikawasha moto. Ndani vitazidi kuniumiza. Bora ili vigundue kwamba mimi haya mamizimu nimeyashachukia, siyataki, bora nitie moto.
Ukamwagia mafuta.
Mtume, nikamwagia mafuta nikatia moto. Kuna kijana mmoja ambaye ni mtoto wa yule baba aliyenipatia yale mauganga yale. Akasema, kwa nini unachoma? Acha acha, ngoja vingine nichukue, mimi napenda uganga. Lakini nilikuwa nimesha yote nimeshaonesha mafuta pamoja na maji. Akachukua baadhi, lakini vingine vikawa vimeungua moto. Sasa wakati vinaungua moto, nikaanza kuona mimi kidogo nataka kuchanganyikiwa. Nikasema kwa jina la Yesu, Yesu najiweka mikononi mwako. Mungu wa bulldozer, naomba niokoe. Niokoe kwa kifo na magonjwa. Hii basi nikachukua maji na mafuta nikamwagia maji ya upako na maji na mafuta, nikaenda kuoga huku na kemea mizimu isinibane zaidi.
Nini kikatokea sasa?
Kwa kweli ile hali ikawa imetoweka.
Nimeondoka.
Nimekaa kidogo, ukaja Tabora.
Nikaja Tabora.
Ukaja Tabora. Nilifika. Basi nimeendelea kujiungamanisha kila siku kila siku kila siku. Sasa mwezi uliopita mtume, wewe mimi nikaota hapa, sijawahi kufika hata mara moja, pamoja kwa nilikuwa Dar es Salaam hapa, lakini sijawahi kufika hata mara moja maeneo haya. Usiku nimelala nikaota niko ndani ya kanisa hili, niko hapa alafu niko kule, wewe ukiwa huku.
Uko hapa.
Ukasema hivi, unanionyesha mimi, unaniambia njoo upate baraka, njoo upate baraka. Narudia, watu wote njoo mpate baraka. Unanisonta namna hii. Mimi sasa nikiangalia hivi naanza kuangalia pembeni, najiona niko peke yangu nimesimama, lakini huku mbele yako watu wamelaliana namna hii.
Yaani upako umewaangusha wako chini.
Upako umewaangusha. Nikashtuka, nikasema nini maana ya ndoto hii? Nikarudi nikalala. Ukarudia tena. Nikarudi ndoto hiyo hiyo. Unaniamuru nije nipate baraka. Nikashtuka.
Mara ya tatu mimi nikamwambia mume wangu, mimi nimeota hivi na maana gani? Akasema hata mimi sielewi. Nikamwambia hapana, huyu ni bulldozer. Mungu wa bulldozer ananiita akanipatie baraka. Kwa hiyo mimi naondoka kwenda Kawe.
Ndio ukaja. Ganga kila kitu.
Sasa siku nasema kwamba nakuja, mjukuu wangu akaja kuomba asali mbichi kwa sababu alikuwa anakohoa akachanganya na yai. Nikamwambia wewe unanisumbua bwana, mimi vitu kuhamahama sielewa asali iko wapi. Ah, bibi nitafutie, nitafutie. Nikaenda nikaanza kutafuta kwenye jaba, kufika huku nakuta huu uganga ambao ndio walionikabidhi originali umo mle ndani ya jaba.
Ulikuwa umeusahau humo.
Yaani nilikuwa najua kabisa nimeshaunguza vyote, kumbe uko mle.
Kumbe
Nilipoviangalia nikasema aha, kumbe nyinyi nguvu za giza bado mko hapa. Nyinyi mizimu bado mnanisumbua, mnanifuatilia. Sasa nawapeleka kwa Mungu wa bulldozer akawateketeze kwa jina la Yesu.
Haleluya. Haya, viweke hapa mbele. Hii ndio yenyewe walikupatia.
Ndio
Na hiki kioo alikwambia cha nini?
hiki kioo cha kupimia
Kupimia.
matatizo ya watu.
Hebu unaweza ukatuambia alikwambia unapimaje?
Walikuwa mpaka yapande menyewe, mimi sijui.
Walikupatia tu.
Mpaka mamizimu yale yapande kichwani
Ndio, yakipanda ndio anaanza kutumia kioo hicho.
ndio yanaanza kutumia hicho kioo, mimi sijui.
Yesu yuko hapa kuwasaidia watu wake.
Jesus is here to help his people.
Hii ni kazi ya giza.
This is the work of darkness.
Na alipewa na waganga ili awe mganga na afanye uaguzi.
And she was given by witch doctors for her to be a witch doctor and to do witchcraft.
Na yale madudu yalikuwa anapanda
Yalikuwa yanapanda.
ili ufanye uaguzi.
Ndio.
Sasa hivi anapanda tena.
Mimi kwa kweli hanisumbui, sijui kama bado yapo amejificha.
Lakini amepanda tena baada ya kujiunganisha na upako.
Hakuna.
Haya. Nyosha mkono juu, sema nimekataa uganga na kazi zote za shetani.
Nimekataa uganga na kazi zote za shetani.
Umeharibiwa.
Ni umeharibiwa.
Maana uliharibu maisha yangu. Sema uliharibu maisha yangu.
Maana mliharibu maisha yangu.
Sasa mnaharibiwa.
Sasa mnaharibiwa.
Na mimi nimefunguliwa.
Na mimi nimefunguliwa. Kwa jina la Yesu.
Mighty name of Jesus. Toa viatu. Pake mara moja. Kila kazi za giza zimeharibiwa na uganga umeharibiwa. In the name of Jesus. Amen. Pigia Yesu makofi.
Clap hands for Jesus.